Ambazo biashara moja ilifeli, sijajua changamoto ni nini. Ile biashara ya genge ilikuwaje?
Na yeah, nilikuwa na kama mini supermarket ambayo ilikuwa ina bucha pia hapo hapo.
Mm. Mhm.
Unajua hizi biashara zetu, kutokana na kazi zetu tunawaamini watu, tunawaachia wanatuangalizia.
Mm. Mhm.
Mi nilimwachia mtu aniangalizie biashara yangu, nikawa sio na kuwepo kila siku, labda nasafiri naenda kwenye shows, nakaa wiki nzima sijarudi, nikirudi nikifika pale na hivyo naangalia tu vitu, kumbe mtu mi nikiweka mzigo dukani na yeye analeta mzigo wake, anauza vya kwake, vya kwangu anaviacha.
Mm. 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 Okay. Vya kwako vinabaki. Mm.
Sasa mimi nimekuja kugundua baadaye, kila siku nikiuliza biashara ni ngumu, na nikija dukani kweli naona vitu vyangu vipo, kwa naona itakuwa kweli biashara ni ngumu.
Mm.
Lakini nikaja kugundua dukani nimefanya shopping kama ya 700,000, hata kuniambia asante Lulu.
Mm. Wa?
Nikamwambia he, mimi nimepiga simu dukani nimeambiwa kumeuzwa 15,000, na 15,000 hiyo imeuzwa sijui ilikuwa ni nyama tu sijui kilo moja na sijui na mtu akanunua sijui na mafuta kitu kama hicho.
Mm. Mm.
Nikamwambia bwana mimi sijui, akaniambia ya. Nikaenda kuangalia sasa, kwa sababu kwanza kamera kilichokuwa kinanikosti pia kamera ziliharibika, alafu mimi sikuwa na sikuzitengeneza.
Okay.
Kwa hiyo nikaenda kufuatilia, nikamuuliza wewe umeuza hivi?
Mm.
Akanambia sijauza, mimi sijauza. Alikuwa yuko off, kesho yake hajaja.
Mm.
Niangalie simu yangu ile ndogo ambayo ndo inaeka hela.
Mm. Mm.
Siku moja wakati niko safarini aliniambia nataka umeme na mimi niko mbali na kwenye simu yangu sina hela.
Mm.
Kwa hiyo nikamwambia tu nunua ofisini.
Toa hapo. Mm.
Mama we, yani zile akiba zote za dukani zote yani nilikutana tu na miamala imetolewa, miamala imetolewa.
Kaenda nazo.
Kwa hiyo nilijikuta nimestaka, alafu ilinifanya yani nikaa nimeichukia, kwa sababu pia unajua fanya biashara ambayo unaiweza, ambayo unaijua.
Mm. Mm.
Mi kupika napenda sana, lakini mara nyingi sipati muda mzuri wa kuingia jikoni na kupika.
Mm. Okay.
Umeelewa? Nikipata muda napenda kupika na jiko naliweza hasa,
Mm. Mashallah, hasa Tanga tena.
lakini sipati muda yani rasmi ule kusema kwamba leo napika kila siku nitakuwa napika.
Eh.
Kwa hiyo inabidi ufanye kitu ambacho mimi kuvaa ni kila siku lazima nivae, na nikivaa lazima nihakikishe nimependeza.
Mm. Mm. Utavaa. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaona hii biashara itani stress, kwa sababu mimi mwenyewe tu kufuatilia vitu vya ndani, kununua nyama sijui kununua nini ni changamoto.
Ni changamoto.
Lakini kwenye nguo it's easy kwa sababu hata mimi mwenyewe naweza kufuatilia.
Mm.
Kwa hiyo nikafunga ile biashara, nikaweka bucha sehemu nyingine, alafu nikaifunga pale.
Okay. Mm. Mm.
Nikapa renovate, nikapafanya likawa duka la nguo.
Mm.